Shukrani sana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Alama tatu muhimu, magoli matatu swafi kutoka kwa viungo mafundi sana wa Yanga Afrika, Mudathir Yahya mawili, Pacome Zouzoua moja. Mechi inatamatika, tunaangalia mechi nyingine inayofuata.
Umekuwa ni mchezo wa namna gani leo hii mkifanikiwa kuibuka na ushindi wa alama tatu na goli tatu?
Ilikuwa mechi ni neno jepesi tu, ilikuwa ni mechi nyepesi ambayo wachezaji wa Young Africans wengi sana walikosa magoli. Mtu kama Clement Mzize kuna nafasi amepata kibao tu ameshindwa kuzitumia. Kuna nafasi mbili alikuwa amepata mshambuliaji wetu mpya, bahati haikuwa upande wake, lakini mechi ya leo tungeweza kuwafunga matano kama tuliokuwa tumewafunga raundi ya kwanza, ila Mungu amependa yaishe matatu, yameisha matatu, tunaangalia mechi inayokuja.
Ni tafsiri gani sasa hii kuelekea kwenye mchezo unaofuata, achana na FA na mchezo wa kimataifa dhidi ya CR Belouizdad?
Mi kila siku nawaambia when it comes to CAF Champions League hakuwahi kuwa na mechi nyepesi. Mechi ni ngumu. Jana ulikuwa unaona tunamwombea Belouizdad apoteze mchezo, lakini jinsi mwenendo wa mchezo ulivyokuwa unaenda ni kama Belouizdad alikuwa anaelekea kushinda ule mchezo. Hata sare yenyewe tunakuwa tumeshukuru Mungu. Kwa hiyo sisi target yetu sio kumwombea tena mtu yoyote apoteze au ashinde. Target yetu kwenye michezo yetu miwili iliyosalia, wa hapa nyumbani dhidi ya Belouizdad na wa kule away dhidi ya National Al, ni kukusanya angalau alama 4 ili kuweza kujiweka sehemu nzuri kuweza kuqualify kwenda quarter final katika CAF Champions League, ndugu yangu.
Kwa upande wa mchezo wa leo, mnamzungumziaje mpinzani wenu KMC? Raundi ya kwanza 5, raundi ya pili chuma 3, chuma 8 kwa timu moja.
Usipoiheshimu Yanga Afrika unapoingia kiwanjani utafungwa tu. KMC at least leo alikuja kwa kutuheshimu kuliko raundi ya kwanza kwenye mchezo wa kwanza ligi kuu ya NBC. Ndio maana hata idadi ya magoli imepungua. Kuna nyakati ambazo tulikuwa tunaweza kuscore, lakini kwa sababu walikuwa wanatuheshimu, wanaheshimu viwango vya wachezaji wa Yanga Afrika mmoja mmoja, wanakaba kwa nidhamu, wanashambulia kwa nidhamu. Angalia shape yao ya kwenda kulilinda lango lao. Angalau wamefungwa leo matatu na sio matano. Kufungwa magoli 8 kwenye mechi mbili na Yanga Afrika, kuna kitu tu unakuwa umekimisplace, that's why wanakuwa wamekufunga. Ya KMC ameisha, wana kocha wao, wana manalisti wao wa michezo, watakaa chini watajua wamekosea wapi wakafungwa na Yanga Afrika. Mimi kama shabiki wa Yanga Afrika siwezi nikakwambia kama KMC wanakosea, kwa sababu kiu yangu ni wao waendelee kufungwa magoli mengi. Kwa hiyo hapa kikubwa ni sisi tumepata magoli matatu na pointi 3. Ya KMC tunaacha kwa kocha wa KMC.
Mudathir Yahya basi goli 7 kwenye msimamo ule wa wachezaji ambao wana magoli mengi. Stephane Aziz anaongoza pale, lakini Pacome na Max bado pia wamo kwenye ile list.
Kiungo fundi Mudathiri, pengine miaka ya hivi karibuni kwenye ligi yetu kuanzia mitatu mpaka minne kumpata mchezaji ambaye anacheza nafasi ya kiungo mkabaji mwenye magoli 7 plus kwenye michezo ya ligi iliyochezwa mpaka sasa hizi, ndugu yangu, ni ngumu sana kumpata mchezaji kama.
Shika mic mwenyewe.
Mmenipa kazi nyingine tena ya kushika maiki katika interview na naipokea.
Tuendelee na interview. Ehe, sawa. Joseph Guede bana, watu wanatamani kuona jambo linafanyika japo ameasisti likafungwa goli.
Kuna chance amekosa, unaelewa mshambuliaji kuna siku anakosa. Kuhusu mwenendo wake no comment.
Mwenendo wake?
Kuhusu mwenendo wake no comment, as long as anacheza kwenye timu ya Yanga Afrika ina viungo mafundi kama kina Max Nzengeli, kina Stephane Aziz Ki. Itafika tu sehemu mambo yataklik na atafunga. Mudathiri anayefunga saizi ni Mudathiri ambaye alikuwa anaambiwa alikuwa bora sana chini ya Nabi, saizi kwa Gamondi hayuko bora. Lakini idadi ya magoli inamtofautisha na viungo wenzake. Kwa hiyo kuhusu swali lako la mshambuliaji wetu ni no comment, mambo ya kiklik yataanza kufunga.
Clean sheet kwa Diarra amerejea na tumeona akifanya tu vitu vyake uwanjani, mlinda mlango Young Africans. Diarra.
Diarra akiwa langoni hahitaji tena kuuliza maswali. Ameshaweka utofauti wake na magolikipa wengine. Juzi kidogo Ayubu alifanya vizuri, nikamsifia kwenye peji yangu ya Instagram, imezua mjadala mkubwa, lakini chini niliweka NB nikasema Diarra bado anaendelea kubaki kuwa mwalimu wa magolikipa Tanzania. Leo ameonyesha ubora wake, kuna namna ambayo alikuwa anatoka golini, anawahi mpira, uchezi kwa mkono, anacheza kwa nidhamu ya hali ya juu. Kwa hiyo ni golikipa mzuri sana. Hata za Yanga 4 mpaka 5 clean sheet amekuwa anaitafuta kwa mbinde. Amerudi, angalia wachezaji mabeki wanavyo relax, yeye mwenyewe langoni anapocheza inakuonyesha ni goalkeeper namna gani. Kucheza robo finali ya AFCON na taifa kama Mali sio jambo dogo wewe kuwa goalkeeper katika mechi husika. Kwa hiyo yeye kufika tu pale alipofika kule AFCON, timu yake ya Mali kumwamini, mwendelezo ambao amekuwa akiuendeleza ligi kuu ya NBC tokea msimu juzi na msimu jana, hahitaji hata maneno mengi kumuelezea. Amerudi mwenye clean sheet zake, anaendelea kuzikusanya. Alikuwa na 5, leo amechukua ya 6, anaendelea kumsogelea goalkeeper wa Coastal Union na atamfikia na atampita. Hata ukiangalia idadi ya mechi alizokuwa amecheza na mpaka sasa hizi, unaona yupi ni goalkeeper bora na yupi ni bora goalkeeper.